Kwa jina langu naitwa Jackson Mbando, meneja uhusiano wa Airtel Tanzania. Ni kwamba leo hii tuko na wenzetu wa UAP. Hawa ni kampuni ya bima au insurance Tanzania, na vile vile tuko na Airtel Money kama kawaida. Umeona Moses hapa, kama unakumbuka Mr. Money, yeye ndio tuletea na leo tuko naye tena hapa. Kwa hiyo kwa pamoja tunaunganishwa na Mr. Money pamoja na UAP, kampuni ambayo inahusika na masuala ya bima. Kitu ambacho tunakifanya kwa pamoja ni kwamba tumeingia ubia, na ubia huu ni kwamba au ushirika ambao ni ushirika ambao unaenda kuleta tija katika mawasiliano au katika sekta ya mawasiliano, ambapo sasa hivi tunawawezesha wateja wetu wote nchini Tanzania kuweza kuwekea bima simu zao za smartphone. Kwa hiyo mteja yeyote sasa hivi ambaye ni mteja wa Airtel ambaye sasa hivi anatumia smartphone original anaweza akaiwekea simu yake bima, na pale ambapo inaibwa au inapotea simu ile atalipwa pesa na kwenda kununua simu nyingine. Kitu ambacho tumekifanya Airtel Money, tumeenda mbali zaidi na kuhakikisha kwamba sio tu wateja wa Airtel peke yake ndio wanafaidika na Airtel SIM bima, hapana, lakini pia hata wateja wa makampuni mengine pia wanaweza wakawekea simu zao insurance au wanaweza kuweka simu zao bima. Kwa mfano kama unatumia mtandao X au mtandao wote ambao unaujua wewe, bado simu yako ya smartphone kama hii una uwezo wa kuiwekea bima, na pale ambapo inapotea utalipwa pesa yako. Na kwenye gharama bado gharama ni na gharama nafuu sana katika kuwekea bima. Kwa hiyo yule mteja yeyote ambaye anatumia smartphone sasa hivi nchini Tanzania anaweza akawekea bima. Na sisi Airtel tumeamua kufanya hivyo ili kuweza kuhakikishia Tanzania kitu kimoja tu, kwamba tunataka waendelee kufurahia kuwa ndani ya familia ya Airtel, na wale ambao hawako ndani ya familia ya Airtel pia waweze kufurahia nini ambacho Airtel wanakifanya. Kuna huduma nyingi ambazo smartphone pale ambapo inapotea au pale ambapo imeibwa, inapokuwa imeibwa mteja anazikosa kwa haraka. Kwa hiyo sisi hapa tumeamua kufanya hivyo. Wengine watauliza swali, je, endapo mteja amepoteza au smartphone yake imeibwa, sasa itakuwaje, anafanyaje ili kuweza kulipwa haraka haraka? Kwanza tuambie kwamba sisi na UAP makubaliano yetu ni ndani ya siku 5 tu mteja atakuwa amelipwa mara baada ya simu yake kuibwa na kuweza kutoa taarifa zake zote polisi. Naposema taarifa polisi ni kwamba mteja atakapotoa taarifa zake polisi, yani akitoa polisi taarifa akapata ile police loss report akawapelekea UAP na akatoa taarifa kwa UAP, ndani ya siku 5 pesa hizo zitakuwa zimelipwa kwa Airtel Money na aweze kununua simu nyingine. Kwa hiyo hamna longolongo akisema kwamba unacheleweshwa. Pale ambako umepatiwa simu yako ndani ya siku 5 tu unakuwa umesharudishiwa simu yako, pesa ukanunue simu ambayo wewe unataka.
Na hii ni kwa mara nyingine tena kwa watumiaji wote wanaotumia simu za smartphone. Sasa hivi tuna product ambayo tunasema linda simu yako. Linda simu yako kwa maana kwamba hata leo hii ikitokea kwamba simu yako imepotea, then tunailinda simu yako kwa kuhakikisha kwamba ndani ya siku 5 utaweza kupata simu nyingine kama umeweza kuilinda simu yako kupitia huduma yetu ya Airtel Money. Sasa mteja, kitu cha kwanza anachotakiwa kufanya nini? Kama wewe ni mtumiaji wa smartphone na ni smartphone yenye application ya Android, utaingia kwenye smartphone yako, uta download application inaitwa Airtel Sim Bima. Ukisha download application inaitwa Airtel Sim Bima, utafanya usajili kwenye hiyo app yako, then utaingiza namba ya email simu yako, then simu yako itakuwa imesajiliwa kwenye hiyo application. Kitakachokufuata, kwa sababu hii ni huduma ya bima ambayo tunatoa kwa ushirikiano na kampuni ya bima ya UAP, utapaswa kulipia kupitia Airtel Money pekee. Hii huduma haiko kwenye mtandao mwingine wowote. Na ndio maana kama alivyotangulia kusema mwenzangu Jackson kwamba ni hii huduma iko kwa ajili ya makampuni yoyote. Hatujaangalia mtandao gani uliopo, lakini kama unataka kulipia unaweza kuilipia kupitia Airtel Money pekee. Kwa ukisha download application yako kupitia kwenye application ya Android, then kitakachofuata baada ya kudownload utalipia kwenda kupitia Airtel Money. Utapiga nyota 150 nyota 60 alama ya reli, then utaona menu ya Airtel Money, then utachagua namba 6, namba 5 ambayo ni malipo, then utaingia kwenye malipo.
Utaenda kwenye namba 3 ambayo ni manunuzi, alafu utachagua simu bima ambayo ni namba 4 kwenye manunuzi. Ukiingia kwenye simu bima utalipia ile package ambayo umechagua, kama unataka kulipia kwa mwezi au unataka ulipie bima ya simu yako kwa miezi 3 au miezi 6. Na baada ya hapo utapokea ujumbe kutoka Airtel Money kwamba umelipia bili yako kwa mwezi huu, na hapo simu yako itakuwa imelindwa na Airtel Money.